Mbunge wetu Mheshimiwa Kitila naye namuona. Mheshimiwa waziri wetu, Ubungo ina bahati, Mburahati ina bahati. Karibu sana Mheshimiwa mbunge. Mbunge oye! Kitila oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya oye! Mheshimiwa diwani naye oye! Na leo tuna bahati Mburahati. Namuona Mheshimiwa diwani, namuona Mheshimiwa mbunge pamoja na mkuu wa wilaya. Karibuni sana viongozi wetu eneo hili.
Na kwa sasa kwa heshima kubwa na taadhima, naomba nikukaribishe Mheshimiwa diwani wa kata hii kwa ajili ya neno, na baadaye utaratibu utaendelea. Karibu.
Mheshimiwa Waziri oye! Kwa hiyo kura yetu sio ya bure, kura yetu imeleta waziri. Hongera sana Mheshimiwa Waziri. Lakini kwa nafasi hii nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kumuona anafaa kumweka kwenye ofisi yake na kumsaidia swala la uwekezaji. Unastahili na una deserve hiyo nafasi. Hongera sana. Kwa hiyo niseme wana Mburahati, tunaomba tusogee. Tusogee tumsikie mkuu wa wilaya, yuko hapa kwa ajili yetu toka asubuhi. Kwa hiyo naomba watu wote mliokaa huko tusogee kwenye mkutano, tulete kero zetu, tulete maoni yetu, ili kwamba tupate kutatuliwa yale ambayo tunahisi ni kero kwetu. Tunakubaliana wana Mburahati? Mburahati mpo? Mpo? Mbona sauti sisikii? Hebu niseme Mburahati oye! Mburahati oye! Mburahati oye! Mheshimiwa DC Hashim Komba oye! Kijana mchapakazi ambaye hachoki na ana moyo wa kusikiliza watu na kutatua kero za wananchi wake ambao amepewa awasimamie. Mheshimiwa DC, hii ni kata ya Mburahati, tunakukaribisha. Kazi kubwa umeifanya kwenye kata zingine, tumekufuatilia na hauchoki mpaka sasa hivi uko kwenye kata yetu. Kwa maana hiyo mimi nimejinasibu kidogo kwa sababu ndio kata yangu na ndio uwanja wangu wenyewe ambao naucheza. Asante Mheshimiwa DC. Naitwa Yusuf Omar Yenga, ni diwani wa kata ya Mburahati na naibu meya wa manispaa ya Ubungo. Nakukaribisha sana sana kata ya Mburahati. Wananchi wana hamu ya kukusikiliza wewe, wana hamu ya kumsikiliza waziri.
Lazima ufanye training. Ufanye training.
Na mimi niseme Mburahati jamani, kabla sijamkaribisha nieleze ukweli, na lazima nishukuru serikali ya CCM.
Kuhakikisha mtu unapata fursa ya kusema alafu unataka uzungumze tu mambo ya kawaida badala ya kuzungumza yale ambayo mmeshayafanya.
Mheshimiwa DC, nikwambie Mburahati ni kata pekee katika manispaa ya Ubungo yenye barabara bora na za lami na taa zinawaka barabarani.
Serious.
Uongo kweli? Ukija Mburahati, na Mburahati ni kata bora na kata nzuri ambayo imepelekewa kituo kikubwa cha polisi. Kwa hiyo polisi wilaya ya Magomeni makao yake makuu yako wapi? Mburahati. Lakini Mburahati tuna bahati ya kuwa na zahanati, na kwa maana hiyo tuna bahati ya kupatikana kwa maji. Niwashukuru DAWASA kwa maana maji yanapatikana kwa wingi kata ya Mburahati. Lakini Mburahati tulikuwa tuna shida moja ya shortage ya umeme, voltage, low voltage huko kisiwani na darajani, na vitu vyao wananchi walikuwa vinaungua sana na umeme, na hiyo kero ilikuwa ni kero kubwa sana, mara kuungua ungua kwa vitu na nini na nini. Lakini tulipiga kelele na serikali inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan na chini ya uongozi wako ikasikia. Leo hii TANESCO wameweka line kubwa kule, lakini wameweka transformer kubwa, na sasa hivi voltage ile imeondoka, sasa hivi umeme uko wa kudumu. Mburahati oye! Mburahati oye! Lakini Mburahati, mimi toka nakuwa diwani hapa Mburahati tulikuwa tunatumia maji ya kisima. Hata dada zangu walikuwa kuangalia wangai kidogo, lakini leo hii waangalie dada zangu wote hapo wanang'aa. Uongo kweli? Wanatumia maji mazuri, maji safi na wana afya bora. Ni kwa sababu ya CCM na serikali yake imeleta maendeleo makubwa kwenye kata yetu. Na kwa maana hiyo Mburahati ina makero kidogo ambayo utayasikia kwa wananchi, lakini kwa ujenero wa maendeleo Mburahati kwa kweli serikali imeitendea haki.
Nikwambie Mheshimiwa Waziri, una kata ambayo pia inapiga maendeleo makubwa na wewe unajua, na kwa maana hiyo tunaye kiungo mzuri sana katika jimbo letu ambayo matatizo yetu yanaweza katuliwa kirahisi, waziri wa uwekezaji na mipango. Yeye ndo anapanga mipango alafu nchi inafanya. Tunaelewana? Kwa hiyo mipango yenu yote iletani leo hapa aisikie ili kwamba aipeleke kwa Mheshimiwa Rais. Kwa kusema hivyo nakukaribisha sana, nichukue nafasi hii kumkaribisha Dasi ili kwamba naye aweze kukaribisha. Asante sana. MBURAHATI oye! MBURAHATI oye! Nipigieni makofi basi kwa kuwa nasema vizuri na nimewaambia maendeleo nimeyafanya hapa. Nipigieni makofi kwa mkuu wa wilaya. Au sio? MBURAHATI oye! Asante sana.
Nafasi sasa, kutokana na matatizo mengi ambayo yamezungumzwa katika eneo hili, ninao nafasi kuwakaribisha ndugu zetu wa TANESCO waweze kuzungumza machache kuhusiana na matatizo ya umeme katika eneo letu. Karibu wa TANESCO.
Mimi kwa jina naitwa Lilian William, ni afisa usalama wa TANESCO mkoa wa Kinondoni Kusini. Mimi kama afisa usalama wa TANESCO mkoa wa Kinondoni Kusini, kazi yangu kubwa ni kuhakikisha miundombinu ya TANESCO inakuwa salama. Kama Mheshimiwa Diwani alivyozungumza hapo awali kwamba sasa nguvu ya umeme katika kata ya MBURAHATI imeimarika. Mwanzo kulikuwa kuna upungufu wa umeme, kwa kuna low voltage, lakini kwa sasa mambo ni mazuri, si ndio wananchi wa MBURAHATI? Kwa hiyo sasa nguvu hiyo iliyoongezeka inahitaji ulinzi. Na niko hapa kwa ajili ya kuwaomba kwamba tunaomba mshirikiane na sisi TANESCO kuhakikisha miundombinu hii ya TANESCO inalindwa. Kama ikitokea hujuma yoyote katika miundombinu hii ya TANESCO, hiyo huduma nzuri ambayo inapatikana katika maeneo yetu haitapatikana. Kuna watu wachache wanatuhujumu, wanahujumu mali ya serikali kwa kuiba kopa waya zilizopo kwenye transformer, kwa kuiba miundombinu mbalimbali iliyopo katika miundombinu ya TANESCO. Kwa kufanya hivyo basi wanasababisha huduma nzuri ambayo tunajitahidi kuitoa isiweze kupatikana kwa wananchi. Na jukumu letu sote tukiwa kama wananchi ni kuhakikisha miundombinu hiyo inalindwa. Basi niwaombe jioni hii kupitia kikao hiki tushirikiane katika kuhakikisha miundombinu hii inalindwa, na tunaomba mtupatie taarifa pindi ambapo mnaona watu wanahujumu miundombinu yetu, ili huduma nzuri inayotolewa na Shirika la Umeme Tanzania iweze kuendelea kutolewa. Basi niwaombe kama ikitokea kuna mtu yoyote unaona anahujumu miundombinu yetu kwa namna moja au nyingine, uweze kutoa taarifa kupitia kituo chetu cha miito cha huduma kwa wateja kupitia namba ya simu 0748 55 00 00.
Nimkaribishe Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Ubungo aweze kuzungumza na wananchi wa kata ya MBURAHATI. Karibu Mheshimiwa mbunge.
Ndugu mkuu wa wilaya, huu ni mkutano wako. Mimi nimeshtukizwa tu hapa kuongea na nisingetaka kutumia mambo mengi. Mheshimiwa diwani ameshaniwakilisha vizuri. Tunaendelea kutekeleza ilani ya CCM katika kata hii ya MBURAHATI, na Mheshimiwa DC baadaye wananchi watapata nafasi ya kuongea, lakini kuna mambo mengi huku watazungumzia kuhusu hili soko. Na mimi nilipofika kabla mjaja nilianza na hili soko kujua yale mambo ambayo tulizungumza yamefikia wapi. Nimekutana na mkandarasi, nimeongea naye na muuliza unamaliza lini kujenga kile choo pale na mambo mengine yote ambayo alikuwa anafanya. Bahati nzuri amenipa mpango wake, wanamalizia mwezi wa 9 kitakuwa tayari. Lakini utaona kwamba changamoto nyingine hapa kwenye ile mradi ambao Mheshimiwa Diwani kaelezea vizuri wa DMDP, barabara ile ya Kagera ambayo ina kilomita takriban 2 zimeshajengwa kilomita 1 mpaka na mita 200 hivi, bado kama mita 700 yule mradi ukaisha. Kwa hivyo moja eneo ambalo lazima tulisukume tupate fedha ili DMDP ambayo inaanza tutafute tupate zile mita 700 zikamilike.
kabla 2025. Hilo na lenyewe ni muhimu ambalo tulichukue. Ukienda kule chini, ile barabara ya darajani ambayo inakatiza kwenda Magomeni, mimi nikija ziara huwa lazima nipeleke pale. Ile barabara ilikuwa haipo kwenye mpango wowote wa matengenezo, si TANROADS wala sio TARURA. Kwa pa kuanzia palikuwa pagumu sana, lakini tumewapambana na wenzetu wa TARURA, wameingiza kwenye mpango wa barabara za TARURA. Kwa sababu hiyo angalau mwaka kesho tuna nafasi kuweka kwenye budget, kwa sababu kabla ya hapo ilikuwa haijulikani ni barabara ya nani. Wananchi wanaipenda, wanailalamikia, hawawezi kukatiza kwenda Magomeni mpaka wazunguke, lakini ni wataarifu kwamba wenzetu wa TARURA wamekubali na wameshaingiza kwenye mpango wa TARURA. Inamaanisha kwenye bajeti ijayo tutaingiza na yenyewe tuweze kuijenga kabla ya mwaka 2025. Mambo mengine ni barabara za kawaida za mitaani, hizo wanaendelea kufanya TARURA kwa ajili ya utaratibu wao wa kujaza vifusi na kuweka changarawe, lakini hizo barabara hizo kubwa ndizo ambazo zinatuhangaisha na zile ambazo wananchi wengine watazieleza. Mheshimiwa DC, kama nilivyosema, kusema kweli ni mkutano wako, sisi tunadandia dandia tu. Mimi nitoe salamu, niwashukuru sana wananchi wa kata ya Mburahati kwa ushirikiano ambao mmetupa, mimi na Mheshimiwa Diwani kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anatusimamia kwenye utekelezaji wa ilani. Lakini niungane na Mheshimiwa Diwani kwa niaba yenu kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa heshima ambayo amenipa tarehe 5 mwezi huu pale aliponiteua kuwa waziri wa nchi katika ofisi yake nikishughulikia mipango na uwekezaji. Ni heshima kubwa, ni jukumu kubwa, lakini yote hii ni kwa sababu yenu. Kwa shukrani ambazo mnanipa na warudisheni nyie, lakini tunampelekea Mheshimiwa Rais kwa kutupa heshima hiyo katika mkoa wa Dar es Salaam na hususan katika jimbo la Ubungo. Naombeni tushirikiane, tumpigie makofi Mheshimiwa Rais mengi sana. Maana mpigie makofi. Kwa sababu tupo wabunge wa Chama cha Mapinduzi karibu 370, mawaziri wapo 24, 25. Sasa katika mawaziri 25 na mbunge wenu ameonekana, msimpigie Mheshimiwa Rais makofi, si mtakuwa na roho mbaya tu katika hapo. Nawashukuru sana, nitawapelekea salamu zenu. Tupo pamoja, naomba tumwachie Mheshimiwa DC aendelee na mkutano, lakini nimalizie kwa kumshukuru sana na kumpongeza sana DC wetu kwa kazi kubwa anayoifanya katika wilaya yetu ya Ubungo. Anafanya kazi nzuri ya kusimamia ilani, anapita kila mtaa, anakutana na wananchi, anapokea kero mbalimbali. Mheshimiwa DC, mimi nikuahidi zile kero ambazo ni halmashauri zipo chini ya uwezo wako, utatupelekea kwenye halmashauri, tutazishughulikia. Zile ambazo zinahitaji attention kuu ya serikali, naomba unipe mimi kama mbunge wako, lakini pia sasa nafasi ambayo nimepata kama waziri unipe tukaishughulika katika serikali kuu, ili tuone kwamba katika wilaya yetu ya Ubungo tunapiga hatua nzuri na tunatumia uwepo wako vizuri katika kuharakisha maendeleo ya wananchi. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, Mungu awabariki. Mburahati oye! Asanteni sana.
Ubungo yetu, Ubungo yetu, Mburahati oye! Mama Samia oye! Wakati nakuja hapa, Mheshimiwa Mbunge, nilithibitishiwa kwamba wanamburahati huwa wakiwa na jambo lao huwa hawana dogo, na wanamburahati hao unaowaona wakiamua kupaza sauti yao mpaka Mheshimiwa Rais asikie, sauti inafika Ikulu. Sasa hebu nyosha mkono wako, kila mmoja nyosha mkono hapo ulipo, nyosha mkono, nyosha mkono. Ukimwona mtu hajanyosha, nipe taarifa. Yawezekana hao ndo wanakwamisha soko lisikamilike toka 2020. Angalia tu vizuri. Mburahati oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Mbunge Profesa Kitila Alexander Mkumbo oye! Mheshimiwa Diwani oye! Wenye viti wetu wa mitaa oye! Ninyi wenyewe bomba si bomba? Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo, mbunge wa jimbo letu la Ubungo na waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji. Nitambue uwepo wa Mheshimiwa diwani wetu wa kata hii, Mheshimiwa Omar Yusuf Yenga, ambaye ndiye mwenyeji wetu kwenye mkutano huu. Lakini kwa uzito wa kipekee nitambue uwepo wa mzee wangu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa kata yetu ya Mburahati pamoja na viongozi wote wa chama ngazi ya kata. Na kwa uzito wa kipekee nitambue uwepo wa viongozi wa chama ngazi ya wilaya ambao tumekuwa tukiambatana nao maeneo mengi, wakiongozwa na katibu wetu mwenezi wa wilaya kaka yangu Juma Shaban Kinshashu. Nitambue uwepo wa mjumbe wa halmashauri kuu Kazumba wa Kazumba. Nitambue uwepo wa wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya dada yangu Samina ambaye pia ni mwenyekiti wa UWT pamoja na dada yangu Tausi. Kwa mkono wangu wa kulia, ndugu wananchi, naomba mridhie mtambue uwepo wa kamati ya usalama ya wilaya yetu ambaye tumeambatana na katibu tawala wetu wa wilaya, na nitumie fursa hii kumtambulisha rasmi kwenu wana Mburahati. Tumepata katibu tawala wetu wa wilaya mpya kwenye kituo hiki cha kazi, anaitwa Hassan Mkwawa. Mpokeeni na mumpe ushirikiano na mumpigie makofi mengi kama ishara ya kumpokea wana Mburahati. Diwani, na kama alivyoeleza mheshimiwa mbunge ambaye pia ni waziri wetu, ameeleza mambo mengi yaliyofanywa. Kazi yangu mie na wenzangu ni kuwasikiliza wananchi, maeneo gani ambayo bado mnadhani yana changamoto, ili tuendelee kuyafanyia kazi kwa pamoja. Kunao wataalamu wa DAWASA, kama kuna changamoto zinazohusiana na maji kwenye kata yetu hii zinazohitaji maboresho zaidi, ninao wenzangu kutoka DAWASA. Kama tuna changamoto za barabara, ikiwa ni sehemu ya nyongeza ya ufafanuzi kwa pale aliposema mheshimiwa diwani na mheshimiwa mbunge, ninao wenzangu wa TARURA ambao kazi yao ni kutoa ufafanuzi kwenye eneo hilo. Lakini kama changamoto ni umeme, tunao wenzetu wa TANESCO ambao hivi punde walisimama hapa na kutoa maelezo yao. Sasa wana Mburahati, niseme nsiseme, mie ninayeongea nanyi, wako ambao tumekwisha onana na wako ambao bado ilikuwa hatujaonana. Sasa ndio mimi ambaye nimesimama mbele yenu. Majina yangu naitwa Hashim Abdalla Komba, nimehamia nikitokea mkoa wa Lindi, wilaya ya Nachingwea. Nimekuja kushirikiana nanyi pamoja na viongozi wetu ambao ni wawakilishi wenu, wenye viti wa serikali za mitaa, mheshimiwa diwani, mheshimiwa mbunge wa jimbo, ili kwa pamoja tusukume gurudumu la maendeleo. Hodi Mburahati! Hodi hodi Mburahati! Ndugu zangu, mimi na wenzangu tupo kwenye ziara. Tumeanza ziara ya kupita kwenye kata zote 14. Na lengo la ziara yetu, tunapokuja huku chini, kazi yetu kubwa ya kwanza ni kuangalia fedha za maendeleo zilizoletwa kwenye wilaya yetu ndani ya kata zote 14. Fedha ambazo zimeletwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia ushawishi mkubwa unaofanywa na mbunge wetu wa jimbo, mheshimiwa diwani, kupitia baraza la madiwani. Tunapita kukagua fedha hizi kama zimefanya kazi iliyokusudiwa. Na kwenye eneo hili tunajua yako mengi mazuri ambayo yameshafanikiwa. Sisi mheshimiwa mbunge hayo hatuhangaiki nayo. Tunahangaika na yale ambayo fedha zimekuja bado zinasuasua, ili tuongeze msukumo, ili wananchi hawa wa Daktari Samia Suluhu Hassan wafurahie matunda ya fedha za maendeleo zinazoletwa kwenye maeneo yetu. Kuna kwenye kata hii ya Mburahati tulikuja hapa, moja ya malengo ni kuangalia soko letu la Mburahati. Fedha zimeshakuja na zinatakiwa ziweze kufanya kazi, soko likamilike, wana Mburahati wafurahie pamoja na ujenzi wa choo. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kuendelea kuchochea na kusukuma gurudumu la maendeleo kwenye maeneo mbalimbali. Lakini kazi ya pili, tunakuja kwa ajili ya kukutana na wananchi. Tukikaa maofisini hatuwezi kupata taarifa sahihi sana. Yawezekana huku chini wananchi wana kero zao, wana changamoto zao. Yawezekana wako wazee wana manunguniko yao kuhusiana na TASAF na hawana sehemu ya kupata majawabu ya TASAF. Sasa wajibu tulionao sisi kama serikali ni kushuka chini huku tukiwa na wataalamu wa idara ya maendeleo ya jamii watoe ufafanuzi, hoja ya TASAF ikoje kwenye maeneo haya ya Mburahati, wangapi wamepata, wangapi wamekosa, Manunguniko haya ya kwamba waliopewa hawana sifa yana ukweli au hayana ukweli, ili tutafute majawabu kwa pamoja. Hiyo ndio kazi ambayo tumekuja kuifanya wana Mburahati. Mburahati oye! Lakini kazi nyingine tulio nayo ni kukumbushana kwenye baadhi ya mambo muhimu mtambuka ambayo tunapaswa tuyazingatie sote kama wanajamii. Sasa kabla ya kuwasikilizeni, mimi nitayazungumza haya ya jumla, lakini ni vyema nitumie nafasi hii kabla ya kuyasema mambo ya jumla, niwasisitize sana wana Mburahati. Huwa kuna msemo wa Kiswahili ambao ninyi msiutumie. Huwa kuna msemo wanasema kwenye miti hakuna wajenzi. Msamiati huu na sentesi hii msiitumie Mburahati ili mpate maendeleo. Mmepata bahati kubwa ya kupata mbunge wa jimbo Profesa Kitila Alexander MKUMBO, mbunge hodari, mbunge makini na shupavu, na hatimaye jicho la rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan limemuona anasaidia kwenye ofisi ya rais mipango na uwekezaji. Mtumieni vyema, mshikamane naye sana, shirikianeni naye sana, na mpigeni makofi mengi kama ishara ya ushirikiano kwa mheshimiwa mbunge wenu wa jimbo. Maana maeneo mengine watu wao wanapenda tu kuchezea chezea dhahabu vibaya. Mtumieni vizuri mwakilishi wenu ili mpate maendeleo. Lakini mmepata bahati kubwa, mnaye mheshimiwa diwani hapa ambaye ndani ya halmashauri amepata nafasi kupitia madiwani wenzake, amekuwa naibu meya wa manispaa yetu ya Ubungo, naye ni dhahabu. Shikamaneni naye, mshirikiane naye ili mpate maendeleo, na mpigeni makofi mengi kama ishara ya ushirikiano kwa mheshimiwa diwani wenu. Na mfanye hivyo kwa wenyeviti wa serikali za mitaa tulio nao, ili kwa pamoja tuyapate maendeleo. Ndugu zangu, sasa mniruhusu niseme yale ya jumla na hatimaye niwasikilize. Jambo la kwanza ni maadili ya jamii yetu. Yote tunayoyajadili hapa yataendelea kuwa na maana kubwa kama tutaifanya Mburahati kuendelea kuwa na maadili yaliyotukuka, wilaya yetu iwe na maadili yaliyotukuka, na tuunganishe nguvu zetu kupambana na matendo ambayo yanavunja utu na ustaarabu wetu kama Watanzania. Kwenye eneo hili nitumie fursa hii kukemea matumizi ya madawa ya kulevya, vijiwe vya bange kwenye maeneo mbalimbali tulionayo. Ndugu wanajamii, mnapoona tabia za namna hii zinaendelea kwenye maeneo yetu, mshirikiane vyema na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kutokomeza magenge haya ya bange na matumizi mengine ya madawa mengine ya kulevya, kwani tukiyachekea magenge haya tunahatarisha amani na utulivu wa maeneo yetu. Jambo hili lipewe kipaumbele kweli kweli. Lakini sambamba na hili, iko biashara inayoendelea ambayo kwa kweli inavunja utu na ustaarabu wa dada zetu, mama zetu, biashara ya madada poa. Nimelisema sana jana Manzese, na nitumie mkutano huu pia kulisisitiza. Yako baadhi ya maeneo wananchi wanasema hata kupita na mtoto unaona aibu, mambo yanayoendelea kuanzia saa 1 jioni mpaka saa 12 asubuhi, na ziko baadhi ya baa zimetajwa. Sasa tuliyazungumza haya kule Sinza na kuchukua hatua kwa baadhi ya wenzetu ambao wanatukwamisha kwenye jitihada hizi za serikali za kuimarisha maadili kwenye jamii yetu. Niwaombe sana wananchi wenzangu wa Mburahati, tusicheke na matendo haya. Tunaandaa jamii ambayo ni mtihani kesho. Watoto wetu wadogo wakiona tabia hizi wanajenga jambo baya kwenye vichwa vyao. Lakini mbaya zaidi, haya yanafanyika kwenye maeneo yetu. Wako baadhi ya wananchi wenzetu wasio waaminifu ambao wamegeuza nyumba zao na makazi yao kama madanguro. Tunawajua, lakini tunaoneana haya kuambiana ukweli. Wajibu mlionao, tupeni taarifa ndani ya serikali ili nasi tuweze kuongeza nguvu ya kutosha Kwa kushirikiana na viongozi wenzetu wa ngazi za chini kutokomeza tabia hizi na hatimaye tuilinde jamii ibaki kuwa salama wakati wote. Niwaombe sana wana Mburahati, jambo hili tuunganishe nguvu zetu sote kwa pamoja. Jambo la pili, elimu. Elimu. Manufaa ya Tanzania ya kesho yatatokana na namna ambavyo tumeandaa rasilimali watu leo. Rasilimali watu ya leo ambayo inapaswa kuandaliwa kwa ajili ya manufaa ya kesho kwa taifa letu ni watoto wetu wanaosoma katika shule za msingi na sekondari. Ni wasihi wana Mburahati, tuhakikishe vijana wote tulionao shule za msingi waanze darasa la kwanza na wahitimu masomo yao ya darasa la saba na hatimaye waende kidato cha kwanza na wahitimu wasonge mbele, ili tuzalishe rasilimali watu ambayo itakuwa na tija kwa taifa letu. Huwa ninasikitika na kufadhaika ninapopokea taarifa za mdondoko wa wanafunzi kwenye taasisi zetu. Hapa Mburahati tunayo shule ya sekondari hapa. Mheshimiwa Diwani anafahamu. Ilikuwa inasikika kwa tabia ambazo si nzuri kwa vijana wetu. Na mimi siku moja nikaja kwa ajili ya kujifunza tu asubuhi asubuhi hivi. Majira ya saa 1 kama na dakika 45. Nikaipaki gari mbali. Nikatembea, nikakuta walimu wetu wanafanya kazi kubwa ya kudhibiti nidhamu kwenye eneo hilo. Lakini nyuma ya shule kukawa kuna vijana wawili wanaondoka na mabegi yao, na namna walivyovaa ikawa inashangaza kweli. Nikawafuata, nikamshika mtoto mmoja katika mkono wa kulia na mtoto mwingine kushoto. Nikawauliza, ninyi mnakwenda wapi? Na lugha yao na sauti yao ilikuwa kama ifuatavyo: oya, si tunaenda zetu mbele hapo. Nyie ni wanafunzi sio wanafunzi? We blaza, kwani vipi? Endelea na mambo yako yani. Sasa nikasema niwe jasiri, nikawashikilia. Nikasema mimi nataka niwapeleke shule, nikawa mkali kidogo. Nafika getini na bahati nzuri walimu nao walikuwa hawanifahamu. Walimu kuniona tu na wenyewe wakaanza kunishukuru, afadhali mzazi umetuletea huyu. Kijana mmoja nadhani alikuwa anaitwa sijui Medi sijui Mudi, jina lake Mohamed sijui nani. Nikaingia mpaka kule ndani, tukamkagua yule mtoto, alikuwa ni wa kidato cha 4 na wenzake wako darasani wanafanya mitihani asubuhi. Mambo ya namna hii, ndugu zangu wana Mburahati, lazima tuyakemee sote kwa pamoja. Watoto hawa tuko nao katika majumba yetu. Tuone fahari kuwasimamia watoto hawa kwa kushirikiana na walimu wetu, hatimaye watoto waweze kumaliza masomo yao. Lakini katika hili na sisi upande wetu wa serikali, hasa afisa elimu kata, lazima utusaidie kama yuko hapa. Yamekuwepo manunguniko madogo madogo hasa kwenye baadhi ya shule zetu za msingi hapa Mburahati, wazazi wakilalamikia michango mingi ambayo inawapa mzigo kwa ajili ya kusomesha watoto wao kwenye shule zetu za msingi. Tuliyasikia haya kwenye kata tulizotoka. Nirudie kwa niaba ya serikali kusisitiza kwenye eneo hili. Utamkuta mzazi hapa ana watoto watatu ama wanne ndani ya shule. Mheshimiwa diwani na Mheshimiwa mbunge, unakuta kuna michango inaitwa speed test kila siku shilingi 500 kwa siku moja. Jumatatu mpaka Jumamosi ni speed test ambayo inalipiwa. Sasa ukipiga mahesabu inakwenda 3500 kwa wiki moja. Halafu mzazi mmoja anakuwa na watoto wawili ama watatu katika shule moja. Nimesema kwenye maeneo niliyopita, narudia na tena hapo. Wazazi mnao wajibu wa kukaa na walimu, kusikiliza mipango walionayo walimu katika kuchochea taaluma ndani ya shule, lakini pia kuelewa wajibu wetu tulionao kwa watoto wetu. Wajibu namba 1, chakula ni jambo la muhimu. Mkisikia kwamba kuna hoja ya chakula kwa wanafunzi, hiyo haina mjadala, ni lazima tuibebe kama wazazi ili watoto wapate lishe bora na hatimaye wawe wana nguvu ya kushiriki kwenye masomo yao.
Lakini mbili, iko mikakati mingine ya kitaaluma ambayo kama wazazi mnakaa mnakubaliana ili kuchochea ufaulu katika shule. Mipango hiyo na mikakati inapowasilisha kwenu, kama itakuwa ina michango, tuwe tayari kuchangia michango hiyo, lakini wajibu tulionao kama kamati za shule, michango hiyo iwe ni rafiki isiyomuumiza na kumtesa mwananchi akaona ni adhabu, na iwe ambayo imeridhiwa na kufuata taratibu zilizotolewa na mwongozo wa waraka wa elimu bila malipo. Kwani tusipoyasimamia haya, tunajenga chuki kati ya serikali na wananchi. Kwa niwaombe sana wananchi wenzangu, tutoe ushirikiano kwa walimu wetu, lakini na walimu wetu kupitia kamati za wazazi washirikiane vyema nanyi, tuwe na mikakati ambayo itakuwa ni rafiki na endelevu ambayo haitamuumiza mwananchi yoyote. Jambo la mwisho, ndugu zangu wananchi, tunayo kila sababu ya kuendelea kumwombea afya njema rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Katika kipindi cha miaka miwili ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, yako mambo mengi makubwa na mazuri ambayo ameyafanya kwa taifa letu, na tutumie mkutano huu wa Mburahati kumpigia makofi mengi na vigeregere rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na njema aliyofanya kwa taifa letu. Sababu tunazo. Sekta ya afya ndani ya miaka miwili katika wilaya hii, mwanamama huyu hodari, shupavu, makini na mahiri ameshaleta fedha bilioni 4 na milioni 50 kwa ajili ya sekta ya afya. Makofi mengi kwa rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Sekta ya elimu, elimu msingi, hivi tunavyoongea, rais wetu mpendwa ametuletea fedha katika wilaya hii bilioni 1 na milioni 509 kwa ajili ya mradi wa Boost, na kazi inaendelea kwenye shule zetu nyingi. Makofi mengi kwa rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Elimu sekondari zaidi ya milioni 940 zinaendelea kufanya kazi kubwa ndani ya wilaya yetu. Kwa kweli tuna kila sababu kupitia wawakilishi wa wananchi. Mheshimiwa Diwani, tunakushukuru na kukupongeza kwa kupaza sauti, lakini Mheshimiwa Mbunge tunakushukuru sana kwa kuendelea kupaza sauti, na hatimaye rais wetu mpendwa analeta fedha za kuijenga wilaya yetu ya Ubungo. Lakini si hayo tu, kwenye eneo la demokrasia, mwanamama huyu hodari, shupavu na makini amefanya mambo makubwa sana, japo wako watu wachache ambao wanataka kutumia nafasi hiyo vibaya. Uhuru wa mikutano ya kisiasa, fursa hii imetolewa ili vyama vya siasa vipate nafasi ya kutoa maoni yao na mawazo mbadala katika kujenga taifa letu. Baadhi ya wanasiasa wachache wamekuwa wakitumia nafasi hii mwanzo wa mkutano mpaka mwisho wa mkutano kuwasema watu, kujadili watu badala ya kujadili hoja za kuijenga Tanzania. Tumie fursa hii kutoa rai sana. Tutumie nafasi hii vyema ambayo rais wetu mpendwa ameipigania na kuipambania sana, na amekwisha jipambanua kwamba yeye ni mama wa demokrasia katika nchi yetu. Mikutano itumike kuzungumza hoja za kujenga maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Mara baada ya kuyasema haya, sasa lengo la mkutano ni kuwasikilizeni. Na kwa bahati nzuri nimeambiwa kwamba hapa Mburahati hakuna mwananchi mwenye kero yoyote. Hamna kero hata moja. Hongereni sana, asanteni sana, na mkutano umefungwa. Aha, kumbe ziko kero. Safi kabisa. Haya, wale wananchi wenye kero waje kwa ajili ya kuwasilisha kero zao ni wanamburahati wapatao 16. Haya, tukikupa mic kwa kifupi sana, jina lako, namba ya simu.
Ule mradi unatupa tabu maneno moja, usafi. Tunaugua malaria, mbu amejaa kwenye nini, lakini mwenyekiti wetu wa serikali za mitaa amewahi kutuita sisi wajumbe ili tusafishe, ili tutoe ile adha, lakini tumeshindwa sisi kwa sababu ile vitu. Kwanza ametuambia mradi huo haujakabidhiwa bado kwa wa contract. Sasa matokeo yake tungekuomba DC wale macontract wamalize pale ili adha hiyo ya mbu kwenye mifereji ishe. Pili, tunaomba wenzetu wengine wako wafagiaji barabarani, sisi hapa Mburahati hatuna. Mtu binafsi huwezi kufagia eneo kubwa, ile mifereji ile yako matofali yale makubwa. Mwenyekiti wetu wa serikali ya mitaa ametushauri sisi wajumbe tusaidie, kitu tumwambie kazi hatuwezi, Tungeomba tupate msaada kutoka serikalini ili mifereji hiyo isafishwe ili adha ya mbu itoke. Mimi kwa hiyo tu.
Sijaenda mbali sana huyu baba, nikaona roho ameninyang'anya kero yangu. Lakini hata hivyo hii barabara za Mburahati tangu zilivyojenga 2018 zikaisha 2019 kutoka pale serikali za mitaa kwenda kutokea Magomeni, mheshimiwa mbunge hapa analijua vizuri swala hilo na tulishampelekaga, anajua sana. Ila nakuomba mheshimiwa mbunge au mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, tunaomba hii barabara tangu ilivyojengwa haijawahi kufanyiwa usafi kama alivyosema mzee aliyopita, mzee huyu aliyotoka sasa hivi.
Kwa hiyo hoja yako ni kwamba barabara imejengwa haijafika mwisho kwenda kuunganisha kule Magomeni.
Haijafika mwisho kwenda Magomeni. Ila naomba la kwanza, yes, usafi.
Hiyo ni jambo la kwanza, unaongezea kwa mzee wetu wa kwanza. Mbili, usafi wa barabara
Wanafikia hatua watu wanaunganisha maji machafu humo kwenye mitaro hiyo, na tukiuliza wanasema kwamba serikali haijakabidhiwa bado.
kwenye mitaro hiyo.
Na bahati mbaya sana mnaposema kwamba hii barabara itajengwa mwaka kesho ndio itajengwa kwa kupitia waziri, wewe kwa sababu uko hapa, tunaomba upindue meza mwaka huu basi anze kujengwa hii barabara. Kwa sababu nini? Wananchi wengi wanapata shida wanapoenda Magomeni kule, wagonjwa wanapoenda hospitali wanapata shida, wanazunguka, wanarudi njia hii au wanarudi njia hii hapa, wanarudi na baskeli hata wanapoenda kazini. Wanapoenda kazini wanashindwa, wanarudi, inabidi wachelewe kwenda kazini kwao. Kwa hiyo naomba tusaidie.
Nimekuelewa vizuri?
Alafu pili, mashoga. Kuna watu ambao wanatunza watu wa mashoga na wanaovuta bangi. Sio kwamba serikali ya eneo hili halijui, linajua. Ile watu wanaogopa lawama. Hiyo lawama ndio inaleta shida eneo lile. Tunaomba
Kwa hiyo kuna watu wanaowatunza wavuta bangi na wanajulikana, na wanaotunza mashoga sio na nani wanajulikana, lakini kila mmoja anaogopa.
wanajulikana. Sasa wanajulikana kabisa. Anaogopa.
Basi hakuna shida. Mimi mwisho wa mkutano huu nitawatajieni namba yangu ya simu ili weka nyumbani nitumie message moja kwa moja ya majina hayo.
Haina shida.
Sawa?
Naomba.
Haya.
Asante.
Ndugu Mohamed Hassan Lacha ni mstaafu katika utumishi wa umma na ni mkazi wa hapa Mburahati. Simu namba yangu iliambiwa nitaje 0713540107. Dawasco. Siku zilizopita serikali kuu ilikuwa imeelekeza mamlaka za maji kwamba zinapoandaa bili za maji ziandae, zifanye utaratibu wa kuandaa kwa kufuatana na zile tarehe ambazo hamna kitu, kwa kufuatana na zile tarehe ambazo watu wamekaribia kupata mishahara au posho, kama sisi wastaafu ni posho ya pension, ndio muwapelekee. Lakini cha kushangaza ni kwamba ile kanuni sijui ya waziri wa maji haifuatwi. Wanaleta tarehe 15 au 16, hapo hapo wanapeleka reminders nyingi, tutakukatia na kujenga hofu. Sasa ukiangalia sana tarehe 15 na sisi hupata posho tarehe 25 mpaka 26, tazipata wapi? Kwa hiyo hilo ni la kwanza, waweze kufuata maelekezo au mwongozo wa viongozi wao dhidi ya sisi wananchi. Hapo ni kama kutujengea fitina kati ya viongozi na wananchi. Hilo la kwanza. La pili linakwenda TARURA. Linakwenda TARURA. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mbunge wetu, tunashukuru sana kwa hii barabara ambaye sijui tunaita ni highway, ambayo ndio iliyoelezwa na Mheshimiwa diwani kwamba imekamilika kwa kiwango cha juu sana, na ndani humo kumekuwa na mataa, utafikiri tuko kwenye street moja ya pale Bedford Way, London. Lakini kuna hizi barabara ambazo zinazounganisha na barabara hii kama mbili kwa kuelekea upande wa magharibi. Kuna hii hapa kwetu kwenye kona kutoka hapo kwenda mpaka Manzese ni barabara mbovu mno, hata changarawe haijawekwa. Barabara ile inaferi watu wengi mno, kwa sababu daladala zinakwenda zinageuza kule. Na kuna kipande kingine cha pale Tip Top mpaka Kama mita 400 kujoni na barabara hii, pia nacho ni kibovu mno. Tunaomba tusikie kauli ya hawa TARURA wanaenda vipi.
Kabla 25 na sisi tujione kama tuko duniani.
Barabara hiyo inaitwaje?
Hizi za National Housing zinatoka msikitini.
Hizi barabara za ndani za kwenye mitaa hii.
Kubwa hii barabara kubwa hii.
TARURA ushaijua hiyo? Ninachotaka nijue ni community roads ama ni Dromas Road ya kwenu. Haya.
Pia kule chini kule kuna ujenzi ulifanyika wa TASAF. Sasa hivi ile walivyotengeneza kumeharibika, wananchi wa kule maji yanaingia mpaka ndani majumbani, na zile kura zetu kule bondeni. Jamani, tufanyieni haraka wale wananchi. Mvua za juzi maji yote yamo ndani.
Ujenzi ulifanyika wa TASAF ndio upi huo?
Ujenzi wa TASAF ulifanyika miaka nyuma hiyo. Wa TASAF huyo hapo.
Kwa hiyo mitaro imeelekezwa kwenye makazi ya watu.
Pale palijengwa, palipojengwa pameshaharibika. Kwa hiyo yale maji yakija ya mvua yanaingia majumbani, panataka ukarabati mpya.
TARURA unaijua hiyo? Naam. Mwenyekiti amueleweshe vizuri TARURA ili nipate ufafanuzi mzuri kutoka kwa mtaalamu. Mwenyekiti wa mtaa huo ampe ufafanuzi mzuri TARURA alielewe hilo eneo ambalo linaleta mafuriko kwa wananchi wetu.
Barabara zote, yani sio barabara, ni mifereji. Mfereji huu unaitwa ambao unatutenganisha sisi na ndugu zetu wa Mabibo, ndio ambayo imeharibiwa na ambayo anasema Mama Latifa hapa kwamba ilijengwa na TASAF miaka ya nyuma. Sasa hivi ile miundombinu yote imeharibika, ambayo sasa inatakiwa ifanyiwe tena kazi. Tumeshatoa hii ripoti kwa mkurugenzi muda mrefu sana. Mheshimiwa diwani hapa atakuwa ni shahidi.
Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa DC, jambo lingine, stendi ya Seda pale hapana matuta, watu wanagongwa wanakufa siku zote. Pia tunaomba wale wafadhili wanaoweka vibanda pale kwa stendi ile, pawekwe kibanda kama cha wafadhili yoyote, kama Msumi sijui nani, pawekwe pale ili watu wapate kivuli.
Kama unataka ile eneo la abiria kupumzikia wanaposhuka ama wanaposubiri gari.
Pale shida.
Sawa.
Pia mheshimiwa, nakushukuru sana. Mungu akubariki, Mungu akuweke.
Amin. TARURA
Barabara hii ipo kwenye mpango wa DMDP, mita 300 itaunganishwa
kipindi gani?
kipindi hichi DMDP 1. Ndio.
Kwa hiyo mwananchi aliyeulizia hiyo barabara ya Tip Top, majawabu ni hayo. Mradi huu ambao mheshimiwa mbunge ameufafanua vizuri hapa. Kwa nyongeza tu ya maelezo ni kwamba barabara nyingi mnazoziona, maana reference ya miundombinu ya barabara kwa Dar es Salaam tumekuwa tukizungumza sana wilaya ya Temeke, wilaya ya Ilala na wilaya ya Kinondoni. Sasa kulikuwa kuna ule mradi mkubwa wa DMDP ambao ndio umeleta maboresho na miundombinu ya barabara imeimarika kweli kweli. Wilaya ya Ubungo tulikuwa tuko Kinondoni na wilaya ya Kigamboni ilikuwa iko Temeke. Kwa hizi wilaya mbili hazikupata nafasi ya kuupata huu mradi mkubwa wa kuimarisha miundombinu kwenye wilaya zetu. Lakini ndani ya miaka miwili ya Daktari Samia Suluhu Hassan, kupitia maombi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi, lakini waheshimiwa wabunge wote wa mkoa wa Dar es Salaam akiwemo mbunge wenu wa jimbo, Mheshimiwa Rais ameridhia sasa mradi huu wa DMDP unakwenda Kigamboni na umeshakuja Ubungo. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu mpendwa. Kwa hiyo katika mradi huo ndio mtaalamu anasema hiyo barabara ulioulizia tayari imeingia kwenye mpango na itajengwa kipindi hiki cha DMDP 1, ambayo tunategemea Mwenyezi Mungu akijalia heri, kuanzia mwezi wa 4 mtaanza kuona ardhi ikifumuliwa fumuliwa kwa ajili ya maboresho ya barabara. Haya, tuendelee.
Kuna hii barabara ya Barafu ambayo ilijengwa na DMDP 1 ambao wanalalamikia mifereji. Usafishaji wa hii mifereji ambayo imefunikwa kidogo imekuwa ni changamoto.
Tunaijadili, nadhani mwaka ujao wa fedha tutaona namna ambavyo, kwa sababu ni mifereji ambayo imefunikwa, alafu wananchi wengi wanatupa kule makopo na yani ile mifereji haifunguki. Kwa hiyo tunaangalia namna ya kuweza kuzisafisha. Nimelichukua, tutalifanyia kazi. Kuhusu
Kwa hiyo kwenye eneo hilo niseme naye wenzangu, hilo ni la kwetu pia, lazima tushirikiane na TARURA. Miundombinu hii inavyozidi kuboreshwa, ulinzi wa miundombinu ni jukumu la kwetu sisi sote. Lengo la kuwekwa mifuniko hii, barabara hizi korido yake ni ndogo, kwa hiyo kule katikati magari yanapita. Sehemu ya hii mifereji imefunikwa ili kutengeneza njia ya wapita kwa miguu, tupite vizuri. Sasa kama kuna takataka zinazalishwa alafu zinaingia huko ndani kuanzia mwanzo huko ambako mifereji iko wazi, maana yake tunahujumu miundombinu sisi wenyewe. Matokeo yake itaziba yote, maji yataanza ku overflow juu hapo. Yakianza ku overflow yatakwenda kwenye makazi ya watu. Tujenge utamaduni wa kusafisha maeneo yetu na tujenge utamaduni wa kudhibiti taka ngumu kwenye mitaa yetu.
Seda ambayo kuna mifereji ya TASAF, hilo silijui, nimeshaongea na watasafu, naomba nikatembelee baada ya ziara.
Yeah, hapo umesema. Nenda katembelee na ukutane na mama pale, Mama Latifa, ili uone adha ambayo huwa inajitokeza mvua ikiwepo, iwape nafasi sasa kama wataalamu kuangalia mnaweza mkafanya nini, halafu baadaye tuendelee kujenga hoja kwa ajili ya kutafuta budget.
Ndio.
Tutakapokuja kupata jawabu sahihi la kuambia wananchi, tuwe na jawabu sahihi. Lakini katembelee mjue adha iliyopo kwenye eneo hilo. Mama Latifa, mtaalamu atakuja kutembelea.
Kuhusu kuunganisha kutokea Magomeni.
Haya.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba kujibu swali la ambalo limeulizwa kuhusu mabadiliko ya usomaji wa mita na utoaji wa ankara. Ni kweli DAWASA tumebadilisha tarehe za kusoma mita. Mwanzo tulikuwa tunasoma mita kuanzia tarehe 15 mpaka 20, 21 tunatoa bili. Lakini tumebadilisha kwa sasa tunasoma mita kuanzia tarehe 10 mpaka 15, 16 tunatoa bili. Na hii ni kutokana na mabadiliko ya mfumo wa utoaji wa ankara. Sasa hivi tuna mfumo wa serikali unaoitwa Magis. Huo unatuhitaji kusoma mita kuanzia tarehe 10 mpaka 15 na 16 tunatoa bili. Ni mfumo ambao unatumika katika taasisi zote za maji, mamlaka za maji kutoa ankara. Asante.
Cha msingi, jambo la muhimu tu ni kwamba baada ya bili kutolewa, mfumo unaruhusu ndani ya muda gani au amelipa.
Mteja akipata bili yake anapewa siku 30. Baada ya siku 30 mteja asipolipa anasitishiwa huduma.
Mburahati oye! Mbona neno linanongwa hilo? Wanakuja kukata kabla ya siku 30. Nani amewahi kukatiwa kabla ya siku 30 hapa? Ah, sio wengi. Yupi? Mama sogea hapo niambie ilikuwaje, mwezi gani huo?
Habari za jioni. Sisi kwetu kama anavyosema mama hapa ni tarehe 20 walikuwa wanakuja kusoma mita. Baada ya kusoma mita, wamesoma tarehe 20, tarehe 22 amekuja anataka kukata maji. Nikamwambiaje? Nikamuuliza, sio kumwambia. Umesoma mita juzi, umeniletea taarifa jana, mimi leo napata wapi hela ya kwenda kulipa DAWASCO? Na lingine nikamwambiaje, mimi huwaga nalipa zaidi ya kile kiwango. Nyinyi DAWASCO mbona ninapotoa zaidi ya kiwango hamnipi pongezi? Ila mkinidai, na kwanza ukipata mheshimiwa ile bili, yani kila saa ni message, epuka usumbufu, epuka usumbufu, epuka usumbufu, yani mpaka unachoka. Unaona? Sasa sijui mama ni wewe anayotuma message au ni nani anayetuma message.
Yaani mama unataka kusema kwamba bili za maji zimekuwa kama kausha damu.
Yaani unakonda. Unakonda mheshimiwa kwenye hiyo bili ya maji. Unaona? Kumbe ni ndani ya siku 30. Mimi nikamwambiaje? Nikamtolea chepe, nikamwambia mimi chepe ninalo, jembe ninalo, sululu sina. Kata na kupiga picha hapo, tunaenda wote mpaka Magomeni, uniambie huyo aliyekuruhusu ndani ya siku 2 mimi unikatie maji. Na kama nina deni kwako, mbona ninapoacha salio langu kwenu hamniletei pongezi kusema kutokana na salio ulioliacha tunakupa basi ofa fulani?
Dawasco wapi mnayumba? Mimi nashangaa. Ni hilo au niendelee kutoa na hoja zangu kabisa, nikitoka nimetoka. Namaliza kabisa. Mimi nilikuwa naomba TANESCO wana taarifu 4 kama baba alivyoongea kwa wastaafu, kwa wale wazee ambao hawajiwezi. Kwa nini Dawasco wasio na taarifu 4 au taarifu 5 basi wao? Ili kuwasaidia wale wazee ambao hawana salio.
Taarifu fondo nini?
Mimi sijui, ila ni hati punguzo labda nikwambie, ambayo wanapata wastaafu wanaponunua umeme, anapata zaidi ya yule ambaye yuko kwenye kazi. Mfano, yani akilipa shilingi 2000 anapata unit 16.8. Mimi mama yangu ni mstaafu na amepata hiyo ofa. Unaona? Basi hata Dawasco wangefanya hivyo. Na lingine wanakuletea bili unit 12 labda 12, basi hiyo 12 itaenda hata mwaka mzima. Usipopiga kelele ni unit 12. Hata kama mvua zinanyesha hujafungua maji siku 6, unit 12 iko pale pale. Sasa unashangaa, mimi sijafungua maji karibu wiki nzima, unit 12 mbona inacheza pale pale? Sisi kote walikuwa wanacheza na unit 24. 24 24 24. Nikasema ngoja niwatolee uvivu. Nyinyi ni Watanzania na mimi ni Mtanzania.
Kwa hiyo mwezi huu na mwezi ujao bei haitofautiani.
Haitofautiani, ni pale pale, haijalishi ulilazwa au uko nyumbani, iko pale pale.
Labda matumizi yamepungua au yameongezeka, lakini iko pale pale.
Hata kadi unapojitahidi ku maintain, useme labda wanasema kinga maji kwa pamoja afu funga bomba tulia. Mimi ndio ninavyofanya, lakini unit ziko pale pale. Lakini sikatai, mimi nalipa kwa unyonge, naumia, lakini nalipa. Ila watupunguzie pia zile message. Subiri siku 30 zikiisha niletee unidai kwamba siku 30 za mkataba zimeisha, mbona kimya? Sio ndani ya masaa mawili, epuka usumbufu, epuka usumbufu. Hey! Tunahangaika tukienda Mabibo sokoni. Mimi natembea kwa miguu afu nikirudi na mzigo wangu wa nyanya nachoka mpaka nasikia kufa. Basi tufanyeni msaada. Walau hata mziruhusu daladala fulani fulani zitoke hapa ziishie hata pale NIT, zitupunguzie adha. Maana hapa tuko kushoto sana. Kuna hapa na kuna Magomeni. Tukienda Mwananyamala mheshimiwa, bora sisi mgonjwa alazi wa maana unaweza kwenda kwa mguu. Lakini Mwananyamala ni kinyume. Unatembea kwa mguu mpaka ukifika pale sijui Popobawa huko hoi na mgonjwa hujamuona. Kwa hiyo pia tufanyeni mpango mwingine. Ikiwezekana hizi barabara zimeshatengemaa, basi tutafuteni hata usafiri wa kutoka hapa kutupeleka Mwananyamala kwa hizo 500 zetu. Buku za bajaji hatuna baba. Na lingine kuhusu chakula shuleni. Mimi ni mwanakamati wa shule. Siongei kwa kujisifu wala sitaki nimkwaze mtu. Mimi namsifia sana mwalimu mkuu wa shule ya msingi MBURAHATI. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi MBURAHATI wamembeza mara kumbeza, lakini lake ni hili. Mheshimiwa Samia Suluhu amesema kwamba watoto wale mashuleni, basi watoto wale, na amekomaa. Tumeunda kamati, tumeitwa wanakamati, tukaitwa na wazazi wengine wote, wanaokubali wamekubali. Shule ya msingi MBURAHATI wanapiga msosi sasa hivi, ukienda watoto wanasinzia, wanasahau kwenda hata nyumbani. Wanakula, japo si wote. Kuna wazazi wengine wanaleta kiburi. Sasa kiburi hiki tunawaumiza watoto, kwa sababu mimi nasimamia. Yaani mpishi yupo maalum, hata afisa afya shahidi alikuja kukagua pale. Tunamsimamia mpishi mpaka upakuaji wa chakula, kila mtoto anakula anashiba. Ila tatizo liko kwenye ankara yo. Mheshimiwa diwani anasikia, Mheshimiwa mbunge anasikia, yeye dhahabu, sisi sululu tunamchimba. Tushirikiane, atusaidie kwenye hilo au amsaidie mwalimu mkuu kwenye hilo. Ikiwezekana hata kwa wiki akileta pale kilo 100 za mchele, anabusti watoto. Kuna watoto wana mazingira magumu, ni kweli hawana hela. Hawana hela. Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa waziri, napiga magoti mbele yako kwa kusimama, lakini ila kimoyomoyo nimepiga magoti. Na kuomba mpushi mwalimu mkuu wa shule ya msingi MBURAHATI, kwa kweli anakomaa. Tunabeza wazazi, tunafanya nini, tunafanya nini?
Umeyasema hasa yanayohusiana na sekta ya elimu juu ya umuhimu wa lishe kwa watoto.
Ndio. Ndio.
Mimi kama mkuu wa wilaya nakupa nafasi ya kuwa balozi wa lishe mashuleni wilaya nzima ya Ubungo.
Ndio.
Safi kabisa. Ushakuwa balozi. Usiondoke hapo, wewe hatujamalizana na wewe. Kwa hiyo afisa elimu, mwananchi huyu awezeshwe, atengenezewe sare nzuri, Ambayo imekuwa labeled balozi wa lishe mashuleni, na muanze kumtengenezea ziara, akutane na kamati za wazazi kwenye shule mbalimbali hasa zinazosuasua, na muitishie mikutano ya wazazi, akawahamasishe wazazi juu ya chakula mashuleni katika wilaya yetu ya Ubungo. Lakini la pili, kwa sababu message zile za epuka usumbufu zimekuwa nyingi, mwezi huu maji unadaiwa shilingi ngapi?
Nadaiwa Yesu wangu kama 30.
30.
Yes.
Haya, mheshimiwa mbunge anakulipia hapa. Usogee hapa, mbunge akulipia hapa. Na 10,000 ya nyongeza. Safi kabisa, makofi mengi kweli kweli. Na nyingine hiyo. Safi kabisa. Mburahati oye. Sasa balozi, chukua kiti chako uje ukae. Wewe umeshakuwa balozi na wewe.